Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao. This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel, karibu tena kwenye makala zetu ambazo umekuwa ukizifuatilia, na hii sio makala nyingine, inaitwa This is Tujadiliane. E bwana, leo anko mijadala nina kitu gani? E bwana, tumekuwa tukizunguka katika jamii zetu na kuwaletea mambo mbalimbali ambayo tunayahitaji ili tuweze kujadili kwa pamoja, tuweze kujua ni kitu gani ambacho tunaweza tukafikia lengo na kuwashangaza kwamba katika jamii zetu kuna mambo mengi tu ambayo huwa yanatokea. Na leo tena nimeamua kuwaletea jambo moja ambalo tutaweza kulijadili kwa pamoja hapa na sio jambo lingine. E bwana, jambo lenyewe ambalo mimi najiuliza ni kwa nini huwa hawa wenzetu walevi huwa hawataki kulipa kabisa nauli kwenye madaladala. Kwa nini? Yaani unawaza ni kwa nini mlevi anapata pesa ya kunywa pombe, lakini uwezo wa kulipia kwenye daladala nauli anakataa kabisa, wakati pombe zipo zenye gharama ambazo ni shilingi 1500, 1200, zingine mpaka 3000, 2000, wengine mpaka wanatumia Hennessy, na Hennessy ina gharama kweli, unakuta inauzwa chupa moja 9000. Na wapo ambao wanatumia pombe kali, yani za aina mbalimbali ambazo zina gharama, lakini mtu anatokea sehemu fulani ambayo nauli yake ni 700 au 600, hataki kabisa kulipa. Wewe unahisi ni kwa nini? Mtazamaji, ni kwa nini? Yaani wewe unahisi inakuwaje kitu kama hicho? Kwa nini wanajiamini sana kwamba kwenye madaladala wasilipe nauli, lakini za kunywa wanapata? Sasa kulikuwepo na gari moja hivi ambalo lilikuwa linaelekea Manzese Mabibo. Hapo ndipo mkasa ulipotokea, japo kwa uchache, wacha nikuonjeshe ili uweze kusikia kidogo namna jinsi ambavyo huyo jamaa alikuwa amekataa kabisa, hawezi kulipa nauli. Mwisho wa siku wakaja wakakamata funguo zake ili ashuke, eti aende akatafute kwanza hiyo pesa, afu baadaye atakuja atawatafuta awakabidhi nauli yao na wao wampe funguo zake. Wakagomba kweli kweli, wakagomba, lakini jamaa akatulia tu. Sasa mwisho wa siku sijui waliona ni nini, labda kutokana na ulevi ambao tayari ameshalewa, wakaamua tu kumuonea huruma na kumwachia moja kwa moja aondoke tu. Mwisho wa siku wakamrudishia na funguo zake ili aweze kushuka. Na ndio maana nikauliza, kwa nini walevi hawataki kulipa kwenye madaradara nauli hali ya kwamba za kunywa pombe wanazipata?
Mpenzi mtazamaji, hebu sikiliza kipande kidogo tu, alafu baadaye utakuja kuniambia kwa nini mpaka wanajiaibisha kiasi hiki. Twende kazi.
Shuka sasa, chukua funguo yako. Ndio hela hapo unapata pesa nini? Yaani hela kuleo nayo hapo unataka kutuzingua. Ndiye funguo yake ondoke bana. Toka hapa unazingua wewe watu. Na mpaka kuja kuchanganya changanya watu, watu watakupiga kuumiza. Nenda huko mpaka.
Naam, mpenzi mtazamaji, utakuwa umesikia angalau kidogo kwa kile ambacho yule mlevi alichokuwa anakifanya. Sasa ndo hapo nilijaribu kuuliza kwa nini mpaka wanafikia hatua hiyo ya kujiaibisha katika magari, kwamba eti hawataki kulipa nauli hali ya kwamba fedha za kunywa wanazipata. Unahisi ni kwa nini? Basi kama ilivyo kawaida, tuachie komenti yako hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube Baba Sam the King Tanzania TV channel, au ingia katika ukurasa wetu wa Facebook ulioandikwa Baba Sam the King Tanzania. Hapo unaweza ukatoa mchango wako wa mawazo, na pia unaweza ukatoa mchango kwa SMS kwa kutumia WhatsApp au kwa njia ya kawaida kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tulikuwa pamoja katika hii makala ya This is Tujadiliane. Mimi ni Anko Mijadala, mpaka siku nyingine tena tutakapokutana kwenye kisa kingine. Kwaherini kwa sasa.
This is Tujadiliane. Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko Mijadala. Hapa nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane.